Ndege hizo nne aina ya Mi-24 za Kirusi zilipoondoka Uganda zilitarajiwa kupita Kenya kabla ya kufika Somalia, lakini taarifa za njia zilizotakiwa kutumia zina mtafaruku, huku Uganda wakisema zikistahiki kupitia Soroti, Kisumu kisha Laikipia kabla ya kuelekea Baidoa. Upande wa Kenya wanasema walipaswa kutoka Entebbe wapitie Eldoret kisha Laikipia, na kuibua maswali, mbona habari za kukanganya kuhusu njia ya kusafiria? Je, utata huu uliibua mtafaruku katika mawasiliano? Aidha, serikali ya Uganda ilitumia takriban 400,000,000 kununua ndege hizi za kijeshi na ni moja tu kati ya ndege hizo iliyoweza kutoa vyema kati ya nne. Je, zilikuwa na upungufu au hitilafu yoyote? Na marubani hao walikuwa na ujuzi wa kutosha au mazoea ya kusafiria njia hii ya Kenya kupitia mlima Kenya? Kuna maafisa wa jeshi la Uganda ambao walinusurika na pengine huenda kisanga hiki kikang'amuliwa muda watakapokamilisha mahojiano yao na amiri wa jeshi la Uganda, kwani sasa familia za maafisa wawili waliofariki na wale tano ambao hawajapatikana zitataka majibu. Isitoshe, operesheni hii ilikuwa chini ya mwavuli wa AMISOM na kutokana na uhasama uliopo katika kudhibiti Somalia unazua hofu miongoni mwa wadau husika katika masuala ya usalama mipakani. Isabella Kituri, KTN Leo.